Sasa umesikia? Fanya. Yaani hapa nilipokea simu ya mkuu. Ndio maana nikakushtua muda ule, oya. Tuonane safi.
Kuchacha.
Ili tulimalizia ile swala. Mkuu kapiga simu anasema vipi? Yaani tangia naye yule tangu nimwagize kitambo, yani inaonekana kama upeleki taarifa zozote. Vipi, umeshakusanya nani? Ushahidi?
Kazi zetu nadhani unazifahamu. Kazi zetu hazihitaji haraka. Sikia.
Sahihi.
Ripoti ninazo.
Ndio.
Namna wanavyosafirisha, wanavyopanga, wanavyo nini, connection zao naelewa. Yaani connection zao za hizo biashara zao za madawa ya kulevya.
Yaani kwamba kila kitu shakipata.
Ndio nishaki.
Swali shaisha. Maana hapa mimi nilipopokea simu, nikashtuka. Afu nikakumbuka da kama tumepoteana, afu kama mambo hayaelewani hivi, afu mambo vipi huko, lakini wajashtuka shtuka mambo nini?
Kama sio yani mwanangu unajua? Hamna. Yaani mimi mambo ni sawia sawia yani.
Live mimi nijua tu lazima ushinde mwanangu, yani nilikuwa nawaza sasa na ile simu ya mkuu tena.
Hawa. Ya, mi data zote ninazo, sema tu basi.
Shazikusanya data zote hapo, kichobaki si ni kuwakusanya tu, afu hatutoteseka sana kuwakusanya.
Hizi machimbo yao yote nayafahamu.
Yaani hilo tu mwanangu, yani nilikosesha. Yaani unajua tena utulivu nini na hizi kazi zao hizi da nikaa sielewi.
Yaani connection, yaani mambo yote yako hapa.
Basi swala lishaisha.
Taarifa zao ninazo. Hiyo hizi. Siwazie wala nini. Sure sure.
Hapa ni kuwakusanya tu.
Yaani sawa, nikumaliza kila sehemu nafahamu, kila michongo yao, harakati zao, sijui nini, zote nafahamu. Kila kitu.
Ndio maana mwanangu tukudondoshe huko, unajua tu hii kazi.
Mwanangu ni kazi mwanangu kutoa uhai mwanangu. Mwanangu nimetoa nafsi yangu. Acha mwanangu.
Mimi mpaka
Wanaua hapa naona mwanangu.
na inabidi ukaze, lakini sasa swala la kuwa si kwetu kawaida, sema ni vile tu kwamba uwalinzi na waraia na usalama wao.
Hivi nitafanya nini? Yani mwanangu sema safi tu kazi ni hapo ni mbichi.
Kwa
Ila wale wabui wajinga walifanya tukio kubwa yani. Ukiangalia ninavyoishi nao kama sio wenyewe yani. Yaani kama sio wenyewe, ila sema wenyewe ndio wanajikoroga kwenye kupiga piga stori zao, kisha kula mavitu nini gingi za kutosha, wanaanza kutoa historia zao, wanajisahau.
sema kwa mfano kama wajisahau sasa, tusimulie
Wananicholesha afu wameniamini yani. Ila wakinishtukia wale mbwa wale.
sema mwangu unaishia huko huko.
Na ila sema wewe nakuaminia mimi. Yaani kila sehemu yani lazima nitume message nikujulishe. Lazima.
Hapo mapema tu. Ngoja tukishani kishatimba hapo.
Sema wanaanza, sema nimeona kama wanajua, yani kama wanashtukia shtukia fulani kama kuna mtu anawazunguka.
Washaanza shtuka shtuka. Sasa tu tuwakusanye mapema.
Ila bado hawajanijua. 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 Ila sema sasa hivi ndio tupo ukingoni.
Life. Maana tusio na muda wa kupoteza mpaka sasa hivi. Maana ushahidi si wote unao. Sasa hivi hamna cha kupoteza mpaka sasa hivi.
Hamna cha kupoteza muda. Kumaliza kazi kuendelea na majukumu mengine. Sawa.
Basi limeisha yeah.
Uhakika. Shosho.
Swala letu lile lile, si unajua kabisa ile kesi yetu haijaisha. Sasa hapa ndo nilikuwa nimepata ramani ya sehemu ambapo tunaenda kuwakuta. Kuna swala la kwamba wewe najua utakuwa una taarifa, ila tuna undercover mmoja tulikuwa tumemweka kwa ajili ya kufuatilia hilo swala. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimeshatumiwa ramani hapa, tunaelekea hilo eneo. Sasa ndo nataka nikuelekeze kidogo na ambavyo tutaenda kuwapata wale. Kwa ramani inavyonionyesha hapa, wako chini ya daraja. Wako chini ya daraja. Sasa hatuwezi tukaenda kichwa kichwa. Tuna uwezo wa kuwapoteza wote ama tusipate hata kitu.
Na mwisho wa siku tukaishia kumpoteza pia afande mwenzetu, sawa? Kwa hiyo hapa mmoja itabidi atoke huku, mwingine atokee huku, afu tuwafanyie counter attack, shambulizi za kushtukiza. Kama askari unajua namna ya kuwafikia watu, kwa hiyo inabidi tuwapate, sawa? Hilo limeshaisha, maana tuna muda wa kupoteza. Tuelekee eneo la tukio, tusije tukakuta wameshaondoka.
Sawa sawa.
DJ zima ta nishawaka mchaka mchaka mamene tunaluka na madui yanakata hesabu namba bao kwa kalata kiuno kanga kwa jinsi unavyokata washa moto washa fire.
Sasa eneo lenyewe ndio lile pale chini ya daraja, kwa location ninavyosoma mpaka sasa hivi, huyu undercover wetu ndio yuko hapo, sawa? Kwa hiyo sasa wewe itabidi cross hivi na cross hivi, lakini mimi sitoingia moja kwa moja pale. Wewe itabidi uende pale kama kuwa face. Unajua tu vyovyote vile lazima watimkie huko, kule hamna sehemu ya kutokea, sawa? Lishaisha hilo. Hapa lazima wakamatwe leo leo.
Leo Haina shida.
Lishaisha hilo.
Utalipa hiki unachofanya, utalipa. Kumbe ulikuwa unatusaliti muda wote, unatupotezea, unachukulia poa. Utalipa, utalipa hiki unachokifanya leo, utalipa bora. Hili jambo linaharibika, utalipa. Wewe mdudu mavi tu, wewe mdudu mavi tu, utalipa. Lipa unacho.
Sosi hapo.
Na kweli ndani naona
Yeah.
Hii mali yetu wana chelewa chelewa nini kiboya hapo. Boya, yaani mwanangu sisi ndio mtaa. Hamna mtu anazingua. Sote tunakula na watufanyi kitu. Kwenye mtaa uweke yeye wandengereko.
Wanaelewa ni sheria.
Si ndo wandengereko. Ndizi nyingi. Hatufanyi chochote.
Wanamjua Z Black ni nani?
Ya. Hapo mkuu. Kishatoka hapo. Kuna mazingira inabidi tuende tukayaclear. Mambo siyaelewi. Mauzauza tu mtaa.
Kwamba inabidi tuame au
Ndio hivyo. Yaani sielewi kabisa. Ni muda wote tunasakamwa sisi tu.
inabidi tutafute mazingira mengine.
Ya. Kama itawezekana, tafute location zingine.
Ndio tufanye hivyo.
Maana huu mtaa kimenuka.
Sahihi, tufanye hivyo. Umeelewa?
Nakuelewa boss.
Ndio.
Leta utoto wako hapa. Tukimaliza hapa nyota kama nyingi maskani. Ipo paketi zima.
Sasa kijana wangu.
Oya Z Black.
Oya.
Kuna mchumba na kizuri anapita hii mitaa.
Yuko wapi?
Ah.
Oya.
Mimi naona huyu wetu. Tunamwacheje kwa mfano?
Ngoja afike karibu. Toka.
Begi
Mali yetu ile pale nahitaji.
imeisha hiyo, naenda kumaliza. Ete zaga hizo, ete mali hiyo.
Zaga uliweka.
Sasa wewe boya umewakanyaga. Hii mitaa ndengereko.
Ko
Oya basi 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 yaishi. Yaishi. Basi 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 basi. Basi yaishi.
Jua. Jua.
Ah, mwanangu uko fiti kinoma yani. Mwanangu uko fiti. Unatokea mazingira gani kwani wewe?
Ya mazingira ya kati hapo kwa mzee Imani. Si unampata?
Nampata ndio. Alafu mdomo mbona umekauka sana? Alafu unatumia?
Mwanangu, Natumia ila sema nimehangaika siku tatu hizi ngapi hizi toka nimefika sijaona pusha hata nani anayepush mzigo.
Kwani mani?
Mwanangu.
Sema kuna chimbo letu liko hapo katikona.
Mna chimbo?
Kuna chimbo, twende tunaweza tukachimba hata sasa hivi. Kama vipi?
Ofisi kitu hiyo. Ngoja
Smoka mwenyewe ndio huyo hapo. Nyota hiyo hapo. Kali hapo, unaweza kwenda nayo. Oya, oya, smoke. Smoke. Tulia kwanza smoke. Smoke, tulia kwanza. Kijana anatufaa. Smoke, achana naye, huyu kijana anatufaa.
Huyu boya mimi
Hapana. Achana naye, mbwage.
Aniwezi huyu kwa lolote.
Achana naye.
Asha nyota yangu mbele. Anawasha fegi mbele yangu.
Achana naye. Achana naye.
Siwezi nikakubaliana na hilo jambo.
Achana naye.
Huyu boya anamtaka mimi.
Huyu janja anatufaa. Achana naye. Oya. Oya mani. Tulia kwanza, subiri. Oya mani. Vipi, baadaye unaweza kaja kwenye chimbo letu? Kuna mchongo wa posho, hela ndefu.
Ndio safi.
Unaweza katimba?
Na timba afu na shida na zaga mwanangu.
Basi unyama. Fanya utimba.
Unachokifanya hiki utalipa boya wewe. Wewe mchumba tu.
Piga magoti. Piga magoti chini.
Ndio. Naomba defender moja tu. Moja inatosha ndio. Eneo la daraja inaitwa daraja la Lioki. Ya, nakutumia location. Mwambie dereva wahi. Dereva jitahidi kuwahi. Hatuna muda wa kupoteza maana tayari tumeshawakamata. Kishaisha hilo mkuu. Haya, nashukuru.
Zambi, zambi, oh. Anayejua anachowaza ni Mungu peke yake. Binadamu wanakwaza, kila mtu na lake. Mambo ya ushirikina hajawahi kuisha, dunia tambara inasikitisha. Huyu ana lile, yule ana lake, dunia tambara inasikitisha. Vijana wana ajira wanamua kuiba, wizi, kamari, misiba inatufika. Huyu kachomwa ni mwizi, huku